Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kupitia taarifa zote machoni kwenye mitandao ya kijamii. Video ya PFUNK Majani pamoja na Paula, la video ambayo ikimuonyesha PFUNK Majani akimshika tumbo binti yake ambayo ni Paula, imeweza kuleta gumzo, imeleta mjadala mzito sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba hivi inawezekanaje baba mzazi akakushika tumbo wewe binti ambaye mimba ni ya Marioo, lakini baba anakuja kushika tumbo ile mimba. Wanasema kwamba jamani, huo sio utamaduni wa Kitanzania. Jamani, na mimi nawauliza ndugu zangu, nawauliza wana 2GETHER Online, je, babako unaweza kumruhusu akashika tumbo lako ukiwa mjamzito? Babako mzazi unaweza kumruhusu akakushika tumbo lako ukiwa mjamzito? Sasa ya kikweli imekuwa ni story kubwa sana, watu wameweza kujadili, wameona wanasema kwamba jamani, tabia mbaya. Lakini pia kuna watoto wa kike wanasema kwamba mimi hata kama tunaishi kizungu vipi, siwezi kumruhusu babangu afikie mpaka hatua ya kunishika tumbo langu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini pia watu wengine wameenda mbali kuliko na kuanza kusema kwamba hizo tabia ni za wale baba ambao wanakuwa na tabia za hovyo kutembea na binti zao. Lakini wengine wanasema kwamba jamani, kuna tofauti kati ya baba na dad. Kwa hiyo nyie ambao mnasema siwezi babangu anishika tumbo ni baba. Lakini wale ambao wanahitaji wazazi wao dad, mami, dad, mami, daddy, hao madadi wanaweza kufanya hivyo kwa sababu wanaishi maisha ya kizungu fulani hivi. Sasa mtu angalie kwanza video tuone pia walimwengu wanasema nini baada ya hiyo video kuwa imepostiwa, watu wakimfoka kweli kweli babake na Paula kwa kitendo ambacho wamekifanya. Kama tukuangalia video, huyu hapa akaja akasema kwamba, akaja akaandika makala ndefu ambayo imeweza kupata comments nyingi, asema kwamba hao ndo wale mababa wanaotembea na watoto wao, ushenzi mtupu. Asa hapo wanafunza nini jamii? Hawa ndo wanaotembeaga na mabinti zao. Wanasema kwamba vita ni kali sana hapa duniani, kiukweli mimi sijapenda. Huwezi kuruhusu babako mzazi akushike tumbo namna hiyo, yaani hata kama ni uzungu aje, hapo umezingua sana. Wasema wewe mpaka leo umejifunza nini? Wasikomba tafuta hela wewe, acha makasiriko. Yaani kila mmoja ana mtindo wa maisha yake, usimpangie mtu namna ya kuishi. Yeye anaishi vile ambavyo anajisikia kuishi, wewe acha wivu. Wasema acha upuzi. Wasema kwamba yaani mimi mwenyewe sijapenda kwa kweli, baba hawezi kunishika tumbo hata kama tunaishi maisha gani. Wasema kwamba jamii ya nini? Kwa mfano wewe unaongelea jamii, unataka ufundishwe na jamii, umeshindwa kufundishwa na wazazi wako, unataka kufundishwa na jamii. Kila mmoja na maisha yake. Kama unasubiri jamii kufundishe, basi bado uko nyuma sana mzee. Wasema he, usete ukali wako wa maisha kwenye maisha ya wenzio. Wasema unadhani kila baba ni mshenzi kama unavyofikiria? Acha makasiriko, yeye ana show love kwa binti yake. Halafu kumbuka yule mtoto ambaye amebebwa na Paula, alikuwa amebebwa tumboni na Paula, ndo mjukuu wake wa kwanza. Kwa hiyo yeye pia yuko proud kuitwa babu. Ila nyie wenye makasiriko mnaamini kwamba mzee kazingua, ila yeye ana show love kwa binti yake. Wasio kwamba sio kila baba anayefikiria hayo unayofikiria wewe. Yaani unafikiri kila baba ana tabia za kipuuzi kama ambavyo unafikiria wewe. Watu wasiopendwa na wazazi wao wala kuonyeshwa upendo wanakuwaga na kisilani sana. Itakuwa wewe ndo huyo baba unayemwongelea. Tafuta hela wewe, acha makasiriko. Usikomba kabisa utawajua tu. Usema maskini mna hasira sana always, yani mnakuwaga na makasiriko yasiyokuwa na maana. Usema da, pole sana bro, una uchungu sana, tafuta pesa. Wenzako wana show love kwa watoto wao, wanawapenda watoto wao, ndio maana wanafanya yote hayo. Usema hakuna cha wivu wala nini, ndo sema kwamba hakuna cha wivu wala nini. Ndio maana zama hizi matendo ya ubakaji yanaongezeka kila uchwao, kwa sababu hamna maadili. Hivi baba, unawezaje kushika tumbo la binti yako ambaye kashaolewa au anatarajia kuolewa na mwanaume mwingine?
Nyie ndo wale baba akiingia kila mtoto anakimbilia kona yake. Tafuta hela, acha ushamba. Hizo zama ni za zamani, kutengeneza chuki kwa watoto wako. Wasema kama vile ambavyo babako alitembea na wewe. Wasema pamoja na kumpenda binti, ila kwa kweli hapo mzee kazingua. Wasema nunua simu. Wasema kwamba umelaniwa. Watu wanaandika kweli kweli hapo. Wasema kwamba sio wote wanakuwaga na akili kama ambavyo wewe unafikiria. Shindwa shetani, mawazo gani haya? Kwani amekwambia anataka ujifunze kupitia yeye? Kila mmoja ana maisha yake mzee. Haina haja ya kusubiri baba Paula ndo aje akufundishe au akufundishe jamii ijifundishe kupitia yeye. Wasema unamshika mwanao tumbo kuna shida kwani? Sasa tumbo kumshika mwanao ambao umemzaa kuna shida gani kwa mfano? Wewe tu ndo hujaelewa. Unasema kwamba wewe una laana. Unasema kwamba maskini wewe utakufa mdomo wazi, hauna. Unasema kwamba kuna watu mko serious na Insta kwa kweli. Unasema kwamba acha ujinga, acha kuwaza mambo ya kipuzi. Kwa hiyo kumshika tumbo binti yake imekuwa ni kero kwako. Punguzeni makasiriko. Unasema kwamba ubaya ukiwa na stress kila sehemu na unaingilia maisha ya watu. Kwa ukikaa kimya unawashwa. Mwacheni bana baba wa watu. Unasema kwamba ukilinganisha na huo msula wako ungekuwa wewe unafanya hivyo, ningeunga hoja maneno yako, maana unajua kufanana na Wasema kwamba jamani, kwani kuna kitu gani cha ajabu hapo akifanya PFUNK? Yeye kamshika mtoto wake tumbo, wala hakuna kosa lolote. Wewe unamwambia kwamba kuna kosa, wasema kwamba ni mapenzi tu, lakini kwa baba. Baba yuko desperate. Kumbuka Majani katoka familia gani, wewe umetoka familia gani? Yule mzee katoka familia ya Kishua, halafu pia sio Mtanzania pure. So lazima uzungu usike. Wasema toka bana, katafute hela, akitembea naye sisi anatuhusu. Pambana na maisha yako mzee, yaani acha wivu. Wasema kwamba kweli bana, mimi kwetu huwezi kitu kama hiki wakifanya, yaani babangu akubali anishike tumbo, mimi nishike tumbo, basi nitakuwa natafuta kitu kingine. Atakuwa natafuta kitu kingine. Mambo ni hatari kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GS Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe. Baada ya kutokea makengele ni kusema mara moja, maana hapo unakuwa umejihakikishia kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kuhakikisha wewe unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.